Leo bwana daycare, watu wamekula mafuta ya taa lita 1. Dalili ya mimba za utotoni humu ndani nimeiona sio mara moja. Watu wanakaa wawili wawili tu, ina wanajifungia ndani sometimes kwenye balcony. Nikasema isiwe tabu. Mafuta ya taa yatawahusu. Shika shika shika. Kanue mafuta taa lita 1.
Mafuta ya taa lita 1.
Mafuta ya taa lita 1.
Ah.
Kuna watu wanataka kufanya upuuzi humu ndani. Mafuta ya taa, sawa, sio mafuta ya kupikia.
Nataka wachome.
Ah ah. Nataka kuweka kwenye chakula.
Chakula mafuta ya taa?
Kuna jinsi inapunguza vitu vya muhimu.
Mafuta ya taa kwani Mtu akila si anakufa?
Mafuta ya taa. Halali, sio sumu.
Sio sumu.
Ni dawa hiyo.
Lakini mimi sili.
Okay.
Kwenye hicho chakula Mimi sitakula, mimi najua ni mafuta ya taa, mimi sili kabisa.
Unakula ni dawa. Ah, sawa, wewe utakula.
Hawatakufa lakini.
Ah ah, hawafi.
Kama wanakufa mimi simo.
Hawafi, mafuta ni dawa. Wewe nenda kati mafuta taa.
Ah,
Sikia mkubwa akikwambia.
Punde si punde ikatokea kutokea.
Mbona turekodi wewe?
Hamna.
Itakuwa kuna kitu nyinyi masikiaje?
Mimi ndio mtata.
Ehe.
Hamna.
Wewe unajua sikia mafuta taa?
Spice hizo.
Spice mafuta taa.
Spice tu hizo.
Matendo umeweka chakula mafuta ya taa.
Remi.
Hamna.
Usikii mafuta taa?
Hausikii?
Humu ndani nimekaa kama kapokapo sana. Mtazingua humu ndani. Bora tuweke mafuta taa. Kupunguza
Wewe umeweka
Ah, kwa mafuta taa Machanja.
Mimi naweza kusikilizia. Nikamwangalia tajiri. Na wewe anaongea na ah ndio sijaona kama umeongea. Mimi amenishika hapo na turekodi.
Punguzeni makali. Hapa tunakuja kama familia, hamna mahusiano hapa.
Ndio maana hamli chips wewe. Hapo wewe unajua. Unajua kuna mafuta taa huko?
Mama Chanja huyo mwanao leo umempa wali.
Hamna mahusiano, kukaa wawili wawili hakuna.
Hebu turudisha mbali wewe. Sekondari hiyo.
Ndio. Mnapunguza makali mwilini.
Unaweka mafuta ya taa kwenye chakula.
Sasa kwa nini mnataka mfanye nini usiku?
Hamna.